Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta.
Naam, habari wapendwa, tunawasalimu katika jina la Bwana na mkombozi wa maisha yetu, yaani jina lake Yesu Kristo, na tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Leo tukiwa na somo namba 195 lenye kichwa UASI wa SDA KIMAFUNDISHO, yaani kubadilisha malaika watatu, sehemu ya 4. Tulikwisha kuangalia ni namna gani ambavyo kanisa la Waadventista wa Sabato Association au Wasabato wa kisasa au mfumo mpya au dini mpya ambavyo imechukua ujumbe wa malaika watatu na kubadilisha na kuweka katika mfumo mpya kabisa, yaani ujumbe wa malaika
Wa vyura watatu
ujumbe wa vyura vitatu au roho tatu za vyura zilizotoka katika mnyama, nabii wa uongo na nini na joka.
au roho tatu na joka mwenyewe.
Basi leo karibu tupate mwendelezo wa somo letu. Mimi mwenyekiti wako naitwa Joseph Erasto, atakayekuwa ni mnenaji, atakayekuwa na analeta documentation au explanation atakuwa anaitwa Sinda. Basi kwa ajili ya mwendelezo wetu wa somo letu la leo, karibu tupige magoti tupate ombi. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kuwa ni mwema, imeonekana vyema machoni pako tusogee mbele zako leo tupate kujifunza masomo haya muhimu na ya msingi. Tunaomba uwe pamoja nasi kuanzia tunapoanza mpaka tutakapomaliza. Sio na sisi tu bali pamoja na mtazamaji na msikilizaji na ndugu na jamaa na rafiki wote walio katika uso wa ulimwengu huu ambao wanazidi kuendelea kujifunza mambo haya matakatifu. Tunakushukuru kwa kuwa tutaacha bado tunaendelea kupigania, na yote haya tunaomba katika jina la Bwana mkombozi wetu aliyetukomboa kutoka katika dhambi, yaani Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Naam, karibu rafiki kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu, nikabidhi kijiti kwake. Karibu ye, karibu ye, karibu.
Asante sana ndugu Erasto. Wapendwa, karibuni tena katika masaa mengine haya ya jioni tunapoendelea na mfululizo wa somo letu pale tulipoishia jana, somo linalosema kubadili malaika watatu, na hii ni sehemu ya 4, yaani uasi. Ni somo la 195 linalosema uasi wa SDA kimafundisho, yaani kubadilisha malaika watatu. Hii ni sehemu ya 4. Jana tulikuwa na sehemu ya 3, leo tunaingia sehemu ya 4. Basi kwa namna ya pekee niwakaribishe kutoka kona zote za ulimwengu. Basi kwa kuanza, tutaanza na fungu la maandiko matakatifu. Mwenyekiti, karibu kwa fungu la maandiko matakatifu ambalo ni Ufunuo 16 la fungu la 13 hadi la 14.
Naam, anasema nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Asante. Wapendwa, tunaendelea na upembuzi yakinifu kuhusu na ukengeufu wa SDA. Kwa wazi, kanisa la SDA limekataa ujumbe wote wa malaika watatu na kuweka mahali pake ujumbe bandia wa roho tatu za uchafu. Lakini kanisa linasemaje?
Je, wanakiri kubadilisha ujumbe wa malaika watatu? Je, wanakubali kwamba hawaamini au kufundisha ujumbe wa awali tu na kwamba wameunajisi, kuuharibu na kuubadilisha katika kitu kingine tofauti kabisa na neno la Mungu? Au wanadanganya watu makusudi wakiwafanya kuamini kwamba hakuna kilichobadilishwa na yote yako kama yalivyotakiwa kuwa? Wanawaambia nini watu? Uongo au ukweli? Hebu na tumuulize rais mstaafu wa Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato, yaani Robert Falkenberg, kuhusiana na maswali haya. Je, kwamba wanakiri kweli wamebadilisha ujumbe wa malaika watatu au wanawafundisha watu ujumbe bandia? Sasa tumuulize rais mstaafu Robert Falkenberg katika jambo hili, anasemaje?
Na Robert Falkenberg from Issues and Interviews katika station ya radio ya SDA ni KCDS ni ya Februari 19, Februari mwezi wa pili 19, 1995, anasema
Anasemaje Falkenberg?
Kanisa la Waadventista wa Sabato lina bahati ya pekee.
Naam.
Ninaamini kuwa na hazina katika kuelewa unabii wa Danieli na Ufunuo, na hasa kwa pekee ujumbe wa Ufunuo, ujumbe wa malaika watatu.
Sawa.
Na habari njema ni kwamba kuhubiriwa kwa ujumbe wa Injili na ujumbe wa malaika watatu ni wajibu wetu wa juu kwa kila hali inayowezekana. Kwa njia ya neno kutoka katika mimbari ya makanisa yetu, kupitia vyombo vya mahubiri ya hadhara, kupitia katika programu za taasisi zetu, programu za taasisi za uchapaji, na kupitia kila njia inayowezekana kupatikana kwetu. Hilo ndilo lengo letu la juu na ni kiwango kinachotusaidia kupima mafanikio yetu. Yaani hicho ndicho kiwango kinachotumika kupima mafanikio ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
Naam.
Lakini ichukue wazi kutoka kwangu.
Ichukue wazi kutoka kwa Falkenberg.
From Falkenberg anasema hakuna unajisi au kupunguzwa kwa misingi yoyote ya imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
Anasemaje? Ishia hapo kwanza.
Hiyo ni ichukue kutoka kwake.
Huo ni uongo wa kwanza. Lakini uhalisia tumeona vitu vyote vimebadilishwa, lakini anasema hakuna unajisi wala kilichopunguzwa. Endelea.
Anasema ichukue kama kauli halisi ya ukweli. Tafadhali chukua neno langu kwa ajili hiyo. Baraza Kuu na Kanisa la Waadventista wa Sabato vinasimama nyuma ya misingi ya imani. Oho. Yeye mwenyewe anakiri.
Naam.
Baraza Kuu na Kanisa la Waadventista wa Sabato vinasimama nyuma ya misingi ya imani ya Kiadventista kihistoria pasipokuwa na maana zaidi.
Naam.
Tunahubiri kwa wazi na kwa nguvu na unyenyekevu. From Robert Falkenberg Issues and Interviews katika station ya radio ya SDA yani KCDS Februari 19, 1993.
Ichukue kama kauli halisi ya ukweli. Huyo ni Robert Falkenberg, rais anaeleza, rais mstaafu anaeleza, ichukue kama kauli halisi ya ukweli. Tafadhali chukua neno langu kwa ajili hiyo. Anasemaje? Baraza Kuu na Kanisa la Waadventista wa Sabato vinasimama nyuma ya misingi ya imani ya Kiadventista kihistoria pasipokuwa na maana zaidi. Anasema tunahubiri kwa wazi na kwa nguvu na unyenyekevu. Sasa angalia uongo unapowekwa. Anasema afadhali hapa amekiri kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato lipo kinyume, lakini kwenye kauli yake ya mwanzo alikataa kwamba hakijabadilishwa chochote. Naam, kiongozi wa ngazi ya juu wa mfumo wa msongi wa madaraka wa SDA anasimama mbele kwa uaminifu wote na kumfanya shetani baba yake kwa kudanganya makusudi na kuhadaa watu wetu katika jambo hili. Ushahidi pekee anaotoa kulinda udanganyifu wake wa pekee ni tafadhali chukua neno, anasema tafadhali chukua neno langu kwa ajili yake. Na kama papa wa kanisa la SDA anafanya hili, Basi utajua kwamba ni katika mfumo wa kanisa zima, lakini watu pekee watakaomwamini na wakakataa ushahidi uliopo ni wale waliolaaniwa. Yaani kwa kuufanya mkono wa mwanadamu kuwa kinga. Yeremia 17 mstari wa 5. Lakini si kwamba tu kanisa la SDA limekataa ujumbe wa malaika watatu na kuwaweka wachungaji wa uongo wanaohubiri makosa badala ya wachungaji wa kweli, lakini kwa kufanya mambo haya wamemkataa aliye mkuu, wamemkataa Bwana wa thamani na Mwokozi Yesu Kristo. Ilimchukua Kristo karne 18 akiandaa kanisa la Waadventista wa Sabato ili lipate kuwepo, akihakikisha kwamba kila kitu kilikuwa tayari bila kusinzia na utunzaji usiokoma, na akifanya kazi kwa ajili ya watu wake na kanisa, akifungua macho yao kukubali na kutoa ujumbe huu wa thamani wa malaika watatu ambao ungedhoofisha uovu wa ulimwengu na kuandaa njia kwa ajili ya ujio wake na kukomeshwa kwa dhambi. Yaani kama ujumbe wa malaika watatu ambao Yesu alilipatia kanisa, Mungu alilipatia kanisa la Wasabato, ungehubiriwa kwa uaminifu, anasema ungekomesha uovu na kuandaa watu kwa ajili ya ujio wake. Kila mara aliwasihi watu wake kusonga mbele na kuaksi sura yake, na hivyo kuwakilisha tabia ya Mungu katika ulimwengu wote na kusambaratisha mashtaka ya shetani kuwa ni ya uongo, na hatimaye kuwa na watu wake waliochaguliwa na kanisa kukataa kwa dhihaka upendo wake usio na kikomo, kugeuza nyuso zao na migongo mbali kabisa ya yeye na yeye, taratibu wakikataa na kuweka mahali pa ujumbe wa malaika watatu ujumbe bandia wa roho tatu za uchafu kama Yohana alivyoziona, kujiunga wenyewe na shetani kama mwanamke kahaba na kanisa, yaani likifanya kazi kuhakikisha watu hawamjui kabisa Kristo au mamlaka yake, kuwaweka huru kutoka dhambini. Ni jinsi gani hali hii inamfanya Kristo ahisi? Je, unadhani Kristo anahisi nini kwa hali hii iliyotokea katika kanisa lake? Kanisa lililopendwa sasa limekuwa Babeli. Je, machozi kiasi gani Yesu yamemdondoka juu ya jambo hili? Maumivu kiasi gani ameyapata? Kilio kiasi gani zaidi ataendelea kukipata? Atakuwa anafikiri nini kuona watu wake wakibaki usingizini kwa kuamini kwamba kila kitu ni shwari katika kanisa lao la SDA? Oh, hebu watu wetu waamke na kuona zaidi kwa upana kile ambacho Kristo anakipitia kwa sababu ya watu waliokuwa wamechaguliwa kwanza na kanisa wakimkataa, wakiasi kutoka kwenye ukweli wake, wakiungana katika ukahaba na uadui wake mkubwa na kufanya kazi kinyume na yeye kwa nguvu zote na udanganyifu na madanganyifu ya shetani. Kutokana na kwamba kanisa la SDA limekataa ujumbe wote wa malaika watatu ambao ndio pekee ulikuwa sababu ya Mungu kuliinua katika sehemu yake ya kwanza, je, linaweza likawa bado ni kanisa la kweli la Mungu? Hilo ni swali, lakini jibu linapatikana: hasha, hapana, haliwezi kuwa tena kanisa la kweli la Mungu, lakini limekuwa bandia tu, yani counterfeit.
Counterfeit.
Na kama si kanisa la Mungu, sasa ni kanisa la nani? Ni kanisa la shetani.
Satanic Church.
Yes, na jina jingine la kanisa la shetani lililoorodheshwa katika Biblia ni lipi?
Ni Babeli, limekuwa Babeli.
Babeli.
Kwa hiyo kanisa la SDA kwa kukiuka kutoka katika ujumbe wa malaika watatu, kutoka katika msingi lililopewa, limekuwa Babeli kama mababeli mengine yalivyoanza mwaka 1844. Kanisa la SDA lina sura na mafundisho ya mama kahaba, Kanisa Katoliki la Kirumi, yaani ambalo ni Babeli. Kanisa la SDA limeungana na binti kahaba, makanisa ya Kiprotestanti na Baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni WCC, yaani ambayo ni Babeli, na liko karibu sana katika kuunganika kwenye ekumene na makanisa ya Kiprotestanti yaliyoanguka ya Babeli, kiasi kwamba ni kama dada kwa hayo makanisa au dada kwa Babeli. Kwa uhakika dada White alionya kanisa la SDA juu ya kitu hiki hasa. Alionyaje dada White katika kitu hiki?
Alionya maonyo mengi, lakini hii tunayokuletea ni From Last Day Events from the Letters and Manuscripts of Ellen G. White, ukurasa wa 64, barua ya 51 ya Septemba 6 ya mwaka 1886. Anasema, tuko hatarini kuwa dada kwa Babeli iliyoanguka kwa kuruhusu makanisa yetu kunajisiwa na kujazwa na kila roho mchafu, ngome ya kila ndege mchafu na achukizaye.
Naam, anasemaje? Naam. Asante. Huyo ni dada White alionya. Sasa kama kanisa la SDA limekuwa dada kwa Babeli iliyoanguka au dada kwa makanisa ya Kiprotestanti, basi mama yake ni nani? Hilo ni swali nimekuuliza na jibu unalo.
Jibu ni Roma.
Mama yake ni Roma au mmoja aliye mkongwe katika uzinzi. Ezekieli 23:43 hadi 44. Na hata hivyo Mungu aliwaonya Wasabato juu ya hili. Alisemaje katika Ezekieli 16:44 hadi 45?
Ezekiel chapter 16 anasema, tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake.
Naam.
Wewe ubinti ya mama yako amchukiaye mume wake na watoto wake, nawe umbu la maumbu yako waliochukia waume zao na watoto wao.
Naam, kwa hiyo kama Roma ilivyo Babeli na Uprotestanti ulivyo Babeli, basi kanisa la SDA pia ni Babeli. Kanisa la SDA liko katika muungano wa kiekumene na makanisa yote ya Babeli. Sasa ni jinsi gani lingekuwa nje ya Babeli? Haiwezekani. Sasa kuna Waadventista wengi ambao watapinga kuhusu jambo hili la kanisa la SDA kuwa Babeli. Watasema kanisa la SDA kamwe haliwezi kuwa Babeli, hata kama wameacha ujumbe wa malaika watatu, bila kujali hata kama wako katika ukahaba na shetani na wafuasi wake, na bila kujali kama wameunganika kiekumene na wanakubaliana na Roma, Uprotestanti na WCC, kwa sababu kanisa la SDA kamwe haliwezi kuwa Babeli. Wapo watu wanaweza wakawa na mawazo hayo katika karne hii ya 21. Wapo watu wanaweza kuwa na mawazo hayo katika siku hizi na mwaka huu wa 2023. Ndugu, badilisha mtazamo wako. Kahaba, ukishaungana na kahaba umekuwa kahaba. Na kuna kauli moja inasema, kuku akishalala nje, huyo sio kuku tena, amekuwa kwale. Kwa hiyo kwa kuwa limejihusisha na matendo ya kikahaba na matendo ya kibabeli, nalo ni sehemu ya Babeli. Kwa wengine haijalishi kiasi gani, unajaribu kuwaonesha kwamba hakuna ahadi za Mungu zinazotolewa bila masharti ya utii. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mkitii mtakula mema ya nchi, mkiasi mtaenda utumwani. SDA umeasi, umekuwa Babeli kituo. Hiyo ni katika Faith and Work ukurasa wa 47. Utazikuta hizo ya kwamba ukitii hakuna neema au hakuna kitu kinachotolewa bila masharti. Lakini pia utaangalia katika kitabu cha Evangelism ukurasa wa 695, lakini na kitabu kile cha Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 67. Utaangalia kitabu kinaitwa Prophet and Kings ukurasa wa 293 na Kwamba Ellen White aliandika kuwa kanisa la SDA lingebadilishwa kuwa Babeli ikiwa wangeshindwa kufikia viwango vya Mungu. Hiyo utaikuta katika Testimonies to Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 265, lakini pia katika kitabu cha Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 68, katika Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa wa 250. Bado wasingeamini, lakini badala ya kubishana nao katika jambo hili, labda na labda tu jibu hili litawasaidia ndugu hawa na dada kuona wazi. Kanisa la SDA lenyewe lingejua kwa hakika kama limekuwa Babeli au la. Je, lisingejua? Hilo ni swali. Je, wameingia Babeli? Je, wanajifahamu au bado hawajajifahamu? Ni vipindi kama kanisa la SDA, anasema ni vipi kama kanisa la SDA lingejitangaza lenyewe kuwa ni Babeli na kuwaambia washiriki wake kujitenga kutoka kwake? Bila shaka hakuna ambaye angesalia, hakuna ambaye angekataa kwamba kanisa la SDA limekuwa Babeli, kwa sababu kanisa lenyewe lingekuwa limefafanua hivyo. Leo kanisa lingeinuka likasema mimi ni Babeli, tokeni kwangu, nadhani wote wangefunguliwa. Lakini hapa mbele nitakuonyesha jinsi ambavyo kanisa limekiri na kusema kwamba lenyewe ni Babeli, lakini wewe tu ndio hujajua. Je, unajua kwamba kanisa la SDA kwa wazi na msisitizo limejitangaza kuwa sehemu ya Babeli na kuwaambia washiriki wake wote kujitenga nalo? Je, ulijua hilo ndugu mtazamaji? Na kuuliza tena, ulifahamu hilo? Tafadhali hebu sikiliza kwa makini zaidi kile ambacho kanisa la SDA lenyewe linaeleza katika SDA Encyclopedia kitabu cha 10 katika mfululizo wa rejea za Bible Commentary ukurasa wa 410 hadi 411. Angalia ecumenism. Anasemaje kauli hizo SDA mwenyewe kuhusiana na ubabeli wake?
SDA wanasema kilele cha juhudi za kiekumene zilikuja na kuundwa kwa Baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni iliyoundwa mwaka 1948 after Second World War.
Naam.
Kwa msingi wa unabii wa Biblia na maandiko ya Ellen G. White, Wasabato wanatarajia mafanikio ya baadaye ya mchakato wa kiekumene kwa kuondoa mgawanyiko wa Protestanti na kwa kuunganisha ulimwengu wa Kikristo kwa kuunga daraja ambalo huwatenga na sharika zisizo za Kikatoliki kutoka Roma. Mchakato wa kiekumene utakuwa hatimaye juhudi za pamoja kuunganisha ulimwengu na kufikia amani na usalama kwa kuhusisha mamlaka ya kiserikali katika mapambano yenye sura ya dini na serikali kiulimwengu kuondoa wenye mawazo ya upinzani wote. Wasabato wanaangalia mapambano haya kuwa uasi mkuu ambao Yohana wa Ufunuo anayaeleza kama Babeli mkuu. Yaani hayo yatakayofanyika ni uasi mkuu ambao Yohana anasema kama ni Babeli mkuu.
Naam.
Anaendelea anasema, wanajua pia kuwa ujumbe wa mwisho wa Mungu wa rehema kwa ulimwengu kabla ya kurudi tena kwa Kristo katika nguvu na utukufu utahusisha onyo dhidi ya mchakato huu wa uasi mkuu, yani mchakato wa kiekumene, na wito kwa wote wanaochagua kubaki waaminifu kwa Mungu kutoka katika makanisa yaliyoanguka nao.
Naam, asante. Hiyo inajithibitisha katika kitabu, katika encyclopedia hiyo niliyokuonyesha. Kwa kanisa la SDA waziwazi linajitangaza kwamba ni Babeli kwa kuwa limeungana na ekumene. Ni nini ambacho kanisa la SDA huwaeleza washiriki wake wote? Kwamba kanisa lolote lililojiunga na mchakato wa kiekumene na kuungana na WCC limekuwa sehemu ya Babeli mkuu, na kwamba wote wanaochagua kumtumikia Mungu sharti wajitenge kutoka katika kanisa hilo. Kanisa la SDA limeshikamana na mchakato wa kiekumene na kuungana na WCC. Kwa hiyo kanisa la SDA limetangaza waziwazi lenyewe kuwa sehemu ya Babeli na kuwaambia washiriki wake kujitenga kutoka kwake. Jamani, we kama bado hujaona, ona sasa.
Na pia kabla hatujaendelea, kuko na document hapa.
Naam.
Hii ni document from www.oikumene.org/church-families. Ukiingia kwa hii document utapata ni kanisa, ni orodha ya makanisa. Hapa wameandika
Churches Family, Church Families, yes.
Church Family. So wana familia, makanisa wanachama au familia wanachama wa kimakanisa. Utapata hapa, sijui kama inaweza ikawa inaonekana, hawezi kuonekana.
Hawezi kuona, msomee tu, msomee.
Ya kwanza kabisa ni African Institute Church, alafu ukanda hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. So kanisa la 17, wa 16 hapa ameandikaje hapa?
Seventh Day Adventist.
Seventh Day Adventist Church, na wenyewe ni miongoni mwa member ambao wame been mentioned kwenye hii orodha ya makanisa wanachama wa umoja wa makanisa. So angalia hapa wanasemaje, anasema kwamba since 1957, kutokea mwaka 1957, with a few exceptions, 1960, 1961 and 1975, the Conference of Secretaries of Christian World Commissions has met annually. Kwamba hii Conference of Secretaries, mkutano wa Secretaries of Christian World Commissions imekuwa ikikutana mwaka kwa mwaka kwa mwaka. Sasa sikiliza. The annual meeting usually gather representative of the following. Mikutano hii ya mwaka kwa mwaka kawaida huwa inakusanya wawakilishi wa wafuatao. Sikiliza, the Anglican Communion, huyo ni wawakilishi wanaenda. Baptist World Alliance, wawakilishi wanaenda. Disciples Ecumenical Consultative Council, wawakilishi wanaenda. The Ecumenical Patriarchate, Eastern Orthodox, wawakilishi wanaenda. General Conference of Seventh Day Adventists.
General Conference of Seventh Day Adventists
General Conference of Seventh Naam. Maana yake tena hapa wameweka church, japokuwa sasa hivi sio church, imeshakuwa ni nanili nini association.
Association.
So utakuta na wenyewe wanakuwa na representative, wawakilishi wanaoenda kwenye mikutano ya mwaka kwa mwaka tena ya asili ya umoja wa makanisa.
Naam.
Na sasa hivi anayeenda kule anaitwa nani? Anaitwa Job.
Job.
Ya yule jamaa.
Asante.
Naam, tupate maendeleo.
Naam. Lakini hata baada ya uasi huu, anasema kukaidi, yani baada ya uasi huu au kabla tujaendelea, ndugu mtazamaji, kanisa la SDA limejitaja lenyewe kwamba ni memba wa Ekumene, limeungana na WCC, kwao ni wazi ni Babeli, hatuna mjadala. Kwa kama huko huko toka saa 6 za mchana. Lakini hata baada ya uasi huu, kukaidi, ukahaba na kutupilia mbali injili ya milele pamoja na ujumbe wa malaika watatu, vyote vimetupiliwa. Viongozi wa SDA wana ujasiri kufundisha na kuamini kwamba kanisa la SDA bado litasafiri kwenda mbinguni na kwamba milango ya kuzimu haitalizuia. Hao ni viongozi bado wanatumaini hilo. Ni viongozi vipofu wanaowaongoza vipofu wenzao.
Wapeleka shimoni. From Review November 9, 1939 anasema
Wasikilize wanayoyaamini na wanayaandika katika magazeti yao. Wanasemaje viongozi?
katika shauri na kanisa la Laodikia, kama kanisa ni tofauti, milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa la mwisho halitatapikwa, halitakataliwa, litapita kwa ushindi. Yaani unaenda kinyume na neno la Mungu kwamba nitakutapika, unasema sawa.
Na kwenda kinyume. Jambo lingine wanasemaje?
From Adventist Review September 2022, September 22 ya 1983 ukurasa wa 18 anasema kwa sababu kanisa liko chini ya neema ya Mungu, linaweza kuonekana karibu kuanguka, lakini halianguki. Na kutoka Adventist Review Mei 4, 1989 ukurasa wa 9 anasema mandhari ya unabii yanatuhakikishia sisi kuendelea kuwepo kwa kanisa kupitia katika mawimbi yote mpaka mwisho, halianguki.
Labda niweke tafsiri kidogo hapa au malizia yote, tutaweka tafsiri kidogo hapo ya kanisa, maana wao wanadhani lile jengo ndio kanisa.
Tutaweka sawa. The early and later reign of the Holy Spirit, ukurasa wa 183 na Gordon W. Collier, saa 1973. Kauli zingine zinazoendana na kauli hii inaenda kukusomea zinaweza kupatikana katika Adventist Review Novemba 25 ya 1982 ukurasa wa 3 na wa 10.
Na pia Julai 19, 1984 ukurasa wa 15, na pia Mei 1, 1986 ukurasa wa 18, na Novemba 2, 1989 ukurasa wa 31. Nukuu hii inasema, Kanisa la Waadventista wa Sabato litashinda kwa utukufu na kupita hadi ushindi kama shirika la pamoja. Remember that. As what? Kama shirika la pamoja mpaka kwenye bahari ya kioo.
As a community.
Uongo. Labda isipite kwenye pepeto.
Naam, tuweke unanii kidogo wa kanisa. Kanisa, Mungu analo kanisa lake katika zama zote ambalo linaweza kuonekana kana kwamba linakwenda kuanguka kesho, lakini halitaanguka mpaka mwisho. Hao ni watu wa Mungu katika zama zote, sio mashirika na majengo unayoyajua wewe.
Au tuweke fungu moja pia.
Weka fungu moja tumalizie kwamba kila ambapo mchakato wa ukengeufu ulikuwa ukitokea, Mungu alikuwa anasalia na watu wachache, alikuwa anabaki na masalio wake.
Naam.
Sasa hilo ndo linatajwa kama kanisa ambalo lipo duniani la Mungu. Mtawaona kana kwamba ni wachache waliobaki wamesimama kwa uaminifu wote, kana kwamba wanakwenda kutoweka, wanakwenda kuisha kwa mateso na kuuawa na wengine kurudi nyuma, lakini Mungu anasema hilo ni kanisa lake litakalosimama mpaka mwisho. Na ni kweli, kila kipindi, kila kizazi, kila karne kumekuwa na waaminifu. Hata karne ya 21 wapo kundi dogo wanaoitwa wana matengenezo, wapo kundi dogo wanaobatiza kwa jina la Yesu, wapo kundi dogo walioshikilia kweli za milele. Hilo ndo linatajwa kama kanisa la Mungu litakalopita mpaka siku za mwisho.
Ukiangalia katika huduma ya Paulo ameandika salamu nyingi ambazo alikuwa akizituma kwa watu mbalimbali na kwa makundi ya watu mbalimbali, akisema nisalimie, nisalimie watu walioko katika kanisa lililoko katika nyumba yako, kanisa lililoko katika nyumba yako.
Naam. Na kanisa iliyo katika nyumba ya.
Kwa mfano ukitoka katika Warumi 16 mstari ule wa kwanza mpaka wa 5 anasema, namkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote atakalolihitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akanisaidia mimi pia.
Naam, kwa ufupi.
Nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao.
Amina.
Kanisa limo katika nyumba yao. So unataka kuniambia ilikuwa ni jengo liko katika nyumba yao? That is not true.
Hakuna, yes, hakuna jengo ndani ya jengo.
Yani hakuna jengo ndani ya jengo, lilikuwa ni kundi la watu ambao Yesu Kristo yuko ndani yao.
Amina.
Kundi hilo liko ndani ya nyumba yao.
Amina. Amina.
Kwa hiyo utapata ni si kanisa, si jengo.
Asante. Amina. Basi tunaendelea. Viongozi wa kanisa hawaishii hapa kulitaja kwamba kanisa linaweza kuwabeba watu mpaka mbinguni, halitaanguka na nini. Hawaishii hapo tu, lakini wanaendelea, wanasema viongozi wa kanisa hawaishii hapa, lakini hata wanafundisha kwamba kanisa la SDA leo ni sawa na sehemu au mji wa kimbilio. Jamani,
From Adventist Review November 2, 1989 ukurasa wa 28 anasema,
wanathibitisha kwamba kanisa ni mji wa makimbilio. Wanasemaje katika magazeti yao?
kuingia katika kanisa la SDA ni kuingia kwenye kimbilio, kinyume kabisa na maandiko.
Hapana, hapana, hapana. Na kwamba kanisa la SDA ni sawa na safina au meli ya usalama. Wanathibitisha tena katika magazeti yao, lakini ukija kuyaangalia magazeti yote ni miaka baada ya miaka baada ya Ellen White kufa.
Anasema kutoka Adventist Review Agosti 7 ukurasa ni wa 23 1986 anasema, mara nyingi wachungaji wamelinganisha kanisa kama safina ya usalama, na ninaamini ndivyo ilivyo. Kanisa ni mahali pa kuhifadhi maisha yetu, according to Seventh SDA now, yani kanisa la Waadventista wa Sabato la sasa. Adventist Review Agosti 9 1984 ukurasa wa 18 anasema, kama safina, kanisa litasaidia kuokoa watu wa Mungu.
Hapana.
Kutoka katika Adventist Review Julai 28, 1983 ukurasa wa 5 anasema, kauli ya Kristo ni kwamba nguvu za kuzimu hazitalishinda kanisa. Hebu na tukue na safina.
Kanisa linasafiri na hatimaye litashusha nanga katika bahari ya kioo, kwa sababu mkono wa Mungu uko katika gurudumu, mkono wa Kristo. Lakini ngoja tutaona hapa mbele kidogo katika somo hili, tuone kanisa safina ni nani, tuone mkombozi ni nani na tunapaswa kumtegemea nani. Naam, karibu.
Amina. Na kanisa la SDA ni lile lile kama lililo na kwenda mbinguni, na hivyo kazi yetu na Mungu na wokovu wetu umeshikamana kuwa na ushirika na kanisa.
From Adventist Review Oktoba 1, 1992 peji ya 23 nasema kanisa la mtaa, yani la SDA, linakuwa bandari ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Naam.
Ni njia.
Naam.
Baada ya Yesu kuwa njia, lenyewe limegeuka kuwa njia.
Endelea. Linakuwa njia.
From Adventist Review November 2, 1989 ukurasa wa 27 anasema kutembea kwako na Mungu kuna maana kubwa ukikufanya unapokuja kanisani. Pale unaporudi mtafute. Ameahidi kwamba utampata. Hutatoka tena kadri unavyoendelea kukua katika yeye.
Aisee.
From Adventist Review Agosti 9, 1984 ukurasa wa 18 anasema kuna uhusiano fulani kati ya wokovu na ushirika wa kanisa.
Hakuna.
Oho. Hii nayo hatari.
Hiyo yote ni injili bandia. Kusema kweli, wanaendelea wanasema, kusema kweli anasema wanafikia hatua ya kufundisha kwamba kanisa la SDA liko katika usawa na Mungu mwenyewe.
Oho. From Adventist Review November 2, 1989 ukurasa wa 18 tunafanya confirmation ya ile, anasema ninawaita wote walio nje ya zizi, yani kanisa la SDA.
Anasemaje?
Sasa hivi kama haupo hapa, yeye Kristo anakukosa. Yani kama uko ndani ya Kristo, ati Kristo anafanya nini?
Eti anakukosa.
Baba anamiliki nyumba, mrudie yeye. Kwa kila hadithi nzuri ya upendo sharti iwe na mwisho wa furaha. From Adventist Review ya November 2, 1989 ukurasa wa 8. Na kutoka katika Adventist Review Juni 2, 1988 ukurasa wa 9 nasema wakati tunapoasi kutoka katika kanisa, pia tunaasi kutoka kwa Mungu. Ati tunategemea shirika la kanisa kuwa sehemu ya ushirika na Mungu badala ya kutegemea kuwa sehemu ya uungu kuwa na ushirika na Mungu.
Ole wako na ole wenu waandishi wanafiki na Mafarisayo. Maana ni ingekuwa vema au ingekuwa heri kama msingezaliwa. Ni bora mngeamua kupotea wenyewe kuliko kupotea na kuwapoteza watu wa Mungu. Lakini hii ni kweli, tunaendelea, anasema lakini hii ni kweli. Hivi kanisa la SDA au kanisa lolote, hata kanisa la kweli, yaani limekuwa mji wa makimbilio au safina? Au safina ya usalama kwa watu wa Mungu leo? Je, mji wa makimbilio halisi ambamo waliochoka wanaweza kupumzika ni upi? Na ni nani safina ya usalama halisi tunakoweza kupata hifadhi kutokana na dhoruba na tufani inayokuja haraka? Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo ndiye safina ya kupumzikia. Hapo ndipo mahali pa kupumzikia, hapo ndipo mahali pa kuponea. Yule aliyekuwa ameteswa na mgongo umeshindwa kunyooka, yule bibi kizee alipumzikia kwa Yesu. Yule kahaba alienda akamwosha Yesu kwa machozi na nywele zake, alisamehewa. Na ukifuatia historia nyingi, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Yesu ndiye mji wa makimbilio. Hiyo utaipata katika Patriarch and Prophets ukurasa wa 516 hadi 517. Christ's Object Lessons ukurasa wa 158. Pia utapata kauli hizo kwamba Yesu ndiye mji wa makimbilio. Katika pia Sons and Daughters of God ukurasa wa 79. Lakini pia Yesu ni sehemu ya waliochoka kupata pumziko. Hiyo utapata katika Isaya 28:12. Katika kitabu kinaitwa Sons and Daughters of God ukurasa wa 298. Katika kitabu kinaitwa The Desire of Ages ukurasa wa 328 hadi 332 utapata mambo hayo. Katika kitabu kinaitwa Testimonies for the Church volume 5 ukurasa wa 410 na volume 2 ukurasa wa 562 hadi 563. Endelea msomaji.
Naam, Yesu ukweli ni safina ya usalama kama imevyoelezwa katika Shuhuda ya Kanisa ya Gombo la 5 ukurasa wa 279 ya Kiingereza, Evangelism ukurasa wa 397, Medical Ministry ukurasa wa 317, Review and Herald Volume 2 ukurasa wa 102, na pia na Yesu ni hifadhi dhidi ya dhoruba na tufani vilivyo karibu kuja, from Shuhuda kwa Kanisa na Watendakazi wa Injili ukurasa wa 182 ya Kiingereza, Pambano Kuu ya Kiingereza ukurasa wa 654.
Naam.
Na pia ndugu mtazamaji na msikilizaji, tungependa ujue kuwa hakuna kanisa, yaani ikiwa ni pamoja na kanisa la ukweli, linaweza kuwa mji wetu wa makimbilio au safina ya usalama.
Naam.
Lazima tufichwe katika Kristo na yeye tu, na sio katika kundi lolote au kanisa lolote. Yesu ndiye tumaini letu pekee, kwani ukifuatilia historia, waliokuwa wakitegemea shirika kama sehemu ya kukombolewa waliishia kuanguka tu na kupotea.
Amina. Amina.
Nakupa mfano, wapo waliokuwa wakitegemea hekalu kwa ajili ya kuokoka, waliishia kuangamia maangamivu ya Yerusalemu mwaka 70. Cestius Tito aliangamiza kabisa akateketeza.
Naam.
Angalia waliokuwa wakitegemea shirika na mambo ya kidini yaliyokuwa yanaendeshwa ndani ya kanisa enzi zile za miaka 1844 waliishia katika kuanguka na kutangazwa kuwa Babeli.
Naam.
Hivyo tunaona hata kanisa la Waadventista wa Sabato katika kitabu cha Pambano Kuu hizi zilizotoka kama 2018 ukurasa wa 39 anasema, ni ukurasa wa 39, kipengele kinaitwa kipindi cha udhaifu wa upofu wa kiroho. Paragrafu yenyewe inaanza na neno, ni paragrafu ya pili inaanza na neno kuhusu. Nasema kuhusu wale ambao wanajisifu kwa sababu ya nuru yao na bado wanashindwa kutembea katika nuru hiyo, Kristo asema, walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Tiro na Sidoni kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko ninyi. Na wewe Kapernaumu, Waadventista wa Sabato ambao wamekwisha pata nuru kubwa, mliotukuzwa mpaka mbinguni kwa njia ya upendeleo mbalimbali, mtashushwa chini mpaka kuzimu, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika katika Sodoma, mji huo ungekuwako hata leo. Na pia unaweza kuipata hii from Review and Herald Agosti 1, 1893. Na hii unaona ni baada ya kuwa wamekataa ujumbe wa haki kwa imani wa mwaka 1840, 1888 ulioletwa na kina Jones.
Asante. 88, yes. Asante. Fundisho hili la uongo la Kikatoliki la kanisa kuwa mji wa makimbilio au safina ya usalama ndiyo sababu kwa nini watu wetu wanaambiwa kwamba ikiwa watapoteza ushirika wao na kuacha usalama wa kanisa la SDA watapotea. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wa SDA na wachungaji wamejiweka mahali pa Kristo na kuweka kanisa mahali pa Mungu na kubadilisha huku. Kama ukiacha kanisa basi unapaswa kuamini kwamba umemwacha Mungu na Kristo. Basi ikiwa ni hivyo, unapaswa kuamini kwamba umepotea. Hayo ni mafundisho ya ovyo. Je, Eliya alikuwa na ushirika katika kanisa gani? Yesu mwenyewe alikuwa na ushirika katika kanisa gani? Fundisho hili la Kikatoliki limeota mizizi katika fikra za Wasabato kiasi kwamba hata wanapoamua kulihama kanisa lililopotoka la SDA kimwili, bado wanaacha majina yao katika vitabu vya ushirika vya kanisa. Bado wanarudi kukanyaga katika mlango wa mama. Bado wanavaa waya wa nje wa mama. Bado wanagusa na wameunganishwa na mama aliyepotoka, kana kwamba kanisa kwa jumla pamoja na washiriki wake wataingia hatimaye mbinguni. Lakini wazo hili linakubalika katika macho ya Mungu? Je, jina lako katika kitabu cha ushirika wa kanisa lililoasi la Babeli ambalo limekataa nuru kutoka mbinguni lina maana yoyote? Naam. Mjumbe Wa Mungu anatoa ushuhuda kuhusiana na kaka yake, anasemaje?
Mjumbe wa Mungu akitoa ushuhuda kuhusiana na kaka yake anasema katika kutoka Spiritual Gifts Volume 2 ukurasa ni 163 hadi 164, anasema kaka yangu, yani kaka yake na Ellen White, aliendelea kudhoofika.
Naam.
Ikiwa alihisi wingu linamfunika Yesu kutoka kwake, asingepumzika mpaka limeondolewa, na tumaini linalong'aa tena kumliwaza. Kwa wote waliomtembelea alizungumza juu ya wema wa Mungu, na mara nyingi aliinua kidole chake kilichodhoofika kusonda juu, wakati nuru ya mbinguni ilipotulia juu ya sura yake na kusema, hazina yangu imewekwa juu mbinguni.
Naam.
Ilikuwa ni ajabu kwa wote kwamba maisha yake ya kuugua yalikuwa yameongezwa. Alikuwa na kuvuja damu katika pafu na alidhaniwa kwamba anakufa. Halafu wajibu ambao haujatekelezwa ulikuja wenyewe kwake. Listen, ilikuwa ni wajibu ambao haujatekelezwa. Alikuwa tena amejiunga mwenyewe na kanisa la Methodisti. Alifutwa ushirika mwaka 1843 pamoja na wengine katika familia kwa sababu ya imani. Alisema kwamba asingekufa katika amani mpaka jina lake limeondolewa kutoka katika kitabu cha kanisa, na akamwomba baba kwenda mara moja kushughulikia hilo.
Amina.
Asubuhi baba alimtembelea mchungaji akieleza ombi la kaka yangu. Mchungaji alisema kwamba angemtembelea na hivyo kama ndiyo alikuwa bado matakwa yake kuchukuliwa kama si mshirika tena wa kanisa lao, ombi lake lingekubalika.
Amina.
Kabla tu mchungaji hajafika, kaka yangu alikuwa na kutokwa damu mara ya pili, na akanong'oneza woga wake kwamba asingeishi kufanya wajibu huu. Mchungaji alimtembelea na mara moja alielezea hitaji lake na akamwambia asingekufa katika amani mpaka jina lake limeondolewa kutoka katika kitabu cha kanisa, kwamba asingeungana nao tena kama angekuwa amesimama katika nuru. Mara tu baada ya hili, kaka yangu alilala katika Yesu, katika tumaini kamili la kuwa na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Amina.
From Spiritual Gifts, Volume 2 kurasa 163 hadi 64.
Amina. Naam, huyo ni mjumbe wa Mungu anatoa ushuhuda kidogo kuhusiana na kaka yake kwamba hata majina yetu hayatakiwi kubaki huko. Kwa nini? Kwa sababu kuna dhambi ya shirika, utahesabiwa dhambi za shirika la SDA.
Kabaki na
Yes, hakuna chochote kilichoandikwa katika Biblia au roho ya unabii ambacho sio kwa ajili ya kutafakari na kujifunza. Kwa hiyo ushuhuda una faida kwetu leo, kuondoa majina yetu kutoka katika vitabu vya kanisa ambalo limeasi, kukataa na kubadilisha ukweli wa ujumbe wa malaika watatu kwenda katika madanganyifu, unaitwa wajibu ambao haujatimizwa. Na wajibu huu ulichukuliwa kabla kaka yake Ellen G. White hajawa na tumaini. Anasema hajawa na tumaini kamili la kuwa na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Hivyo kuna wajibu wa kuacha kanisa lolote ambalo lilikuwa tayari limeshaacha ujumbe huu kutoka mbinguni, na hasa hii ni hali halisi ya kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu ni kanisa gani limekuwepo kabla na kukataa nuru kubwa kuliko kanisa la SDA? Halipo katika zama hizi za mwisho. Nini ambacho Mungu anawataka watu wake kufanya kwa kanisa ambalo lina mfumo wa utawala lakini linakana nguvu zake? Je, Mungu anawataka watu wake kubaki wakigusa, kushikamana na kubaki mguu katika na kubakiza mguu katika mlango, au kuendelea kushikilia nyaya za kanisa potovu lililoasi na kunajisiwa ambalo limekataa ukweli na ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na watatu? Msomaji, Timotheo wa pili 3 fungu la 5 anasemaje?
Kipengele anasema wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Amina. Waefeso 5:11.
Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee.
Amina.
Wa Isaya 52 fungu la 11 anasemaje?
Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana.
Naam. Amina. Mjumbe wa Mungu anasemaje?
Mjumbe wa Mungu Paulo kutoka Wakorintho wa pili 6:14 hadi 18 anasema, msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Naam.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Hakuna shirika.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Amina.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
Amina.
Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Asante. Moja wapo ya maneno muhimu yaliyotumika hapa ni usiguse.
Guse.
Hata kama umeacha kanisa kahaba lililoasi, lakini bado hujaondoa ushirika wako kutoka katika vitabu vya kanisa. Ushirika wako bado unakuunganisha, yaani au unakugusanisha, yaani na kanisa najisi. Hivyo unaweza kuwa unagusa kitu najisi kwa kuacha ushirika wako pale. Ungekuwa najisi kwa mguso huu na kuhesabiwa mshiriki pamoja na kanisa kahaba katika dhambi zake. Wakati kuhani wa Israeli ambaye alikuwa amewekwa wakfu na kufanywa mtakatifu kuhudumu mbele za Mungu, alipogusana na mzoga au maiti, yaani hata kama ungekuwa ni mguso mdogo tu wa upindo wa vazi lake, yaani mwili wake wote ulikuwa umenajisiwa na kutangazwa najisi kulingana na maelezo yaliyotolewa na Mungu ya utakaso yanayopatikana katika kitabu cha Hesabu sura ya 19. Kuhani najisi alitakiwa kujitenga kutoka kanisani na kwenye kambi ya Waisraeli na kutakaswa mara mbili, yaani siku ya kwanza na siku ya mwisho. Utakaso huu ulihusisha maji yanayotiririka yakimwagwa kupitia kwenye majivu ya jike la ng'ombe mwekundu ambalo lilikuwa limetolewa kafara. Ikiwa baada ya kutakaswa mtendakazi wa Mungu alirudi kwenye kambi ya Israeli na kugusa mzoga tena, angekuwa najisi na angepitia tena kawaida ya utakaso ya kujitenga kutoka kwenye kambi ili kutakaswa. Jike la ng'ombe mwekundu aliyetolewa kafara huwakilisha Kristo, yaani neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maji yanayotiririka huwakilisha tendo la utakaso la Roho Mtakatifu kutusafisha sisi kwa njia ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mzoga huwakilisha kanisa lililokufa kiroho. Hivyo kwa njia ya kuunganika na kuwa na ushirika katika mwili wa kanisa lililokufa, hata kama ni mguso mdogo, rafiki yangu, hata kama ni mguso unaoonekana kana kwamba ni mdogo, hutufanya sisi kuwa najisi.
Oh my God.
Daktari ashike. Umeme umerudi.
Imerudi tena.
Jike la ng'ombe mwekundu aliyetolewa kafara kuwakilisha Kristo, yaani neno la Mungu. Maji yanayotiririka huwakilisha tendo la utakaso la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe, kutusafisha sisi kwa njia ya neno la Mungu.
Amina.
Na mzoga huwakilisha kanisa lililokufa kiroho. Naam, kwamba kanisa lililokufa kiroho linawakilishwa kama mzoga.
Inawakilishwa na mzoga. Naam.
Tena mzoga uliooza, ujue mzoga uliooza ukiugusa ndio unakuwa najisi, hata ambao hujaoza, ila mzoga ni mzoga. Kwa hiyo kanisa lililoasi linawakilishwa kuwa kanisa, kuwa mzoga.
Mzoga ni mzoga.
Hivyo kwa njia ya kuunganika na kuwa na ushirika katika mwili wa kanisa lililokufa, hata kama ni mguso mdogo, ndugu yangu, hutufanya sisi kuwa najisi na tusiostahili kuhudumu au kumfanyia kazi Mungu mtakatifu. Na njia pekee aliyoitoa Mungu ambayo kwayo tunaweza kutakaswa na kukubalika tena kwake ni kujitenga sisi wenyewe kabisa kutoka katika kanisa hilo najisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kutakaswa mara mbili kwa kafara ya Kristo na kazi ya utakaso ya Roho Mtakatifu, na kisha kutokuwa na uhusiano sisi wenyewe na kanisa najisi lililokufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hatutakiwi kuwa na uhusiano tena na kanisa lililokufa. Tunaweza kuwaonya wengine juu ya mahali kanisa najisi na lililokufa lilipo na nini cha kufanya ili ikiwa wanaligusa. Lakini kama tunataka kumtumikia na kumshuhudia Mungu mtakatifu, hatutakiwi kuthubutu kugusa au kujiunga sisi wenyewe katika kanisa tena hilo najisi. Shida hii inaweza kuonekana wakati tukiangalia dimbwi la matope machafu. Hiki ni kisa kinakuja kwenu kwamba shida hii, naomba ukae vizuri ukisikize kisa hiki. Anasema shida hii inaweza kuonekana wakati tukiangalia dimbwi la matope machafu. Wakati tumesimama katika dimbwi la matope machafu, hata kama tukisogea kwenda kwenye pembe ndogo nyembamba, bado tutachafuka kwa matope. Tunaweza kutumia sabuni zote na kujimwagia maji masafi na salama katika vichwa vyetu, na bado hatujasafishwa kabisa, kwa sababu miguu yetu bado imo kwenye matope. Tunaweza hata kujaribu kuwa safi na tusio na madoa kila mahali mwilini mwetu, lakini kwa kuruhusu miguu yetu kubaki katika matope, hatujasafishwa kamili au madoa yetu hayajatoweka kabisa, na kamwe hatutakuwa tumesafishwa na kutokuwa na madoa mpaka hapo tutakapokata mawasiliano na dimbwi la matope machafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema kutoka katika dimbwi la matope machafu na kusafishwa kwa sabuni na maji safi. Na ili kuendelea kuwa safi sasa, hatutakiwi kugusa au kushikamana sisi wenyewe na hilo dimbwi la matope machafu tena. Tunaweza na tunatakiwa kuwaonya wengine mahali hili dimbwi la matope machafu lilipo na nini cha kufanya kama wanaligusa na hivyo kuchafuliwa. Lakini kama tukitaka kubaki wasafi na tusio na madoa, hatutakiwi kugusa au kushikamana sisi wenyewe na dimbwi la matope machafu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kwa kugusa kidogo au kuwa na umoja na kanisa najisi au kahaba aliyechafuka, tutakuwa wenyewe najisi. Msomaji, katika Mithali 6:27 hadi 28, Mungu anatuambiaje?
Psalm chapter 6 verse number 27 anasema, je, mtu aweza kutia moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue?
Asha. Amosi 3:3 anasemaje?
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Na mjumbe wa Mungu anasemaje?
Review and Herald Oktoba 23, 1888 anasema, tunaonywa usiguse kilicho najisi. Wale wanaoshikamana na watu najisi, wao pia wanakuwa najisi. Kama tukichagua kuwa na jamii ya wasiomcha Mungu, tutadhurika kwa uchafu wao.
Endelea.
Na tena anasema kutoka kwenye SDA Bible Commentary Volume 6 kurasa 1102 na Review and Herald Januari mwezi wa kwanza tarehe 2 1900, anasema unaonywa kutogusa kitu najisi, kwani kwa kukigusa wewe mwenyewe unakuwa najisi. Sio rahisi kwako kuungana na wale waliopotoka na bado uendelee kuwa safi, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Mungu na Kristo na jeshi la mbinguni wangetaka kumjulisha mwanadamu kwamba ikiwa ataungana na upotofu atanajisika.
Tumepewa kuchagua. Ikiwa tutaungana na upotovu, tutanajisika. Kwa uchaguzi wetu wa utashi kubaki tumeshikamana na au kuendeleza ushirika katika kanisa lililopotoka kwa kuasi, tunafanywa washiriki wa dhambi za kanisa, yaani kwa kufanywa wahusika wa uovu wote wa kanisa.
Naam.
Hivyo tunakuwa kitu kimoja na huyo mwanamke najisi, na tutapokea adhabu sawa kama kanisa kahaba lililoasi litakavyopokea. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 fungu la 16 anasemaje?
Anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Amina.
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Katika Ufunuo 18:4.
Revelation chapter 18 verse number 4 anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Amina. Asante. Kama tutachagua kubaki tumeunganishwa na kanisa kahaba la Kibabeli la SDA, yaani iwe kwa kuwemo au kwa njia ya majina yetu kuwa katika vitabu vya kanisa, basi tunachagua kushiriki katika dhambi zote za kanisa, na hivyo tutapokea mapigo sawasawa na kanisa tunalolipenda zaidi kuliko kufuata mapenzi ya Mungu. Tuwe makini, uchaguzi tumewekewa mikononi mwetu. Yesu hajaunganika wala kuwa sehemu ya kahaba na kanisa la SDA ni kahaba. Yesu hajaunganika wala kuwa sehemu ya kahaba na kanisa la SDA ni kahaba. Mjumbe wa Mungu anayesemaje kuhusiana na Yesu kuunganika na Babeli?
Anasema mjumbe wa Mungu from the book of Testimonies for the Church volume 8 page number 247 up to 50. Anasema katika mizani ya hema ya mbinguni kanisa la Waadventista wa Sabato litapimwa.
Anasemaje?
Kwa nini kuna utusitusi wa kuona hali ya mambo ya kiroho?
Naam.
Mwalimu wa mbinguni aliuliza, ni udanganyifu gani mkubwa kiimani unaweza kuhadaa fikra kwamba kujifanya huko unakojenga kwenye msingi wa kweli na kwamba Mungu anakubali kazi zako, wakati katika hali dhahiri unafanya visivyo mambo mengi sawasawa na taratibu za dunia na unatenda dhambi dhidi ya Yehova? Nalimwona mwalimu wetu akisonda kidole kwenye mavazi ya kile kinachoitwa haki. Akisha kuyaondoa, aliacha wazi utupu chini.
Naam.
Kisha akasema kwangu, je, huwezi kuona jinsi walivyojaribu kufunika utupu wao na uozo wao wa tabia? Ni jinsi gani mji huu mtiifu umekuwa kahaba? Nyumba ya Baba yangu imefanywa kuwa pango la wezi, mahali ambapo uwepo wa Mungu na utukufu vimetoweka.
Kwa hiyo Yesu hana ushirika na SDA. Yesu hana ushirika na Babeli. Kwa hiyo Yesu hajaungana na kuwa sehemu ya kanisa kahaba la SDA, na hata sisi hatutakiwi. Yohana 12:26 unaweza ukaangalia. Na wale anasema, na wala Kristo hajaungana au kuwa sehemu ya shetani au ujumbe wa roho zake za uchafu zinazotoka katika kanisa la SDA au nabii wa uongo. Lakini Yesu amejitenga na yuko mbali na kanisa la SDA na ujumbe wa kishetani ambao sasa wamechagua kuufundisha, kwamba wanachagua kwamba kanisa ni mahali pa kukimbilia, kwamba kanisa ndiyo safina. Huo ni ujumbe kutoka Babeli, kwamba njooni mbatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huo ni ujumbe kutoka Babeli, kwamba kuna utakatifu sijui wa Jumapili unakuja.
Huo ni ujumbe kutoka Babeli. Pia kujiunga na WCC, huo ni injili bandia, na kwa ishara ya kichwa cha mikono yake, na kwa ishara ya kichwa na mikono yake wazi kwa ajili ya watu wake, anawaita kutoka katika upotovu anasema maasi yote mbali na kanisa lililokataa nuru na linahubiri madanganyifu ya kishetani na kuja katika mikono yake ya upendo nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo ni Yesu anawaita watu wake kutoka katika kona zote za Babeli na SDA ikiwemo, kutoka katika Uprotestanti wote ulioanguka tangia mwaka 1844, kutoka katika Uislamu na kunyenyekea, kutoka katika SDA na kunyenyekea, kujifunza ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu, ni ipi iliyo njia kupitia Yesu Kristo ili tuweze kufika mbinguni. Ujumbe huu wa upendo na rehema wa kujitenga hauendi kwa kanisa la SDA tu, lakini kwa makanisa yote, mataifa yote. Mjumbe wa Mungu anasema mataifa yote na madhehebu au makanisa. Hiyo ni katika SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 979. Yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, yaani Babeli, Ufunuo 18:3. Wote bila kubakiza wameanguka. Kristo hataki kuwaona watu wake, yaani ambao amewachora katika vitanga vya mikono yake, wakianguka sambamba na kanisa lao kahaba, wakianguka sambamba na misikiti yao ya Babeli. Kwa hiyo anawaita kutoka kabisa ndani ya makanisa kahaba na kujiunga naye kabla mapigo hayajamwagwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mapambano haya yanatenganisha. Mapambano haya ya kutengana sio rahisi, lakini ni ya muhimu kwa ajili ya wokovu wa kuokoa roho zetu. Katika Yeremia 51 fungu la 6 na 45, Mungu anasemaje?
Naam, Yeremia 51:6 na 45 anasema, kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake, msikatiliwe mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana.
Amina.
Enyi watu wangu, tokeni katikati yake, mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana, kila mmoja wenu.
Naam.
Yeremia 51:6 na 45.
Asante. Tunapoelekea mwisho, hatuwezi kushikilia kanisa lililopotoka kwa mkono mmoja na mkono mwingine kwa Yesu. Ni kanisa kahaba lililoasi. Ni kanisa kahaba lililoasi au Mwokozi wa upendo Yesu Kristo aliye safi na bila doa. Haijalishi mapambano haya ni magumu kiasi gani, haijalishi ni marafiki wangapi tutawapoteza au dhihaka na matukano kiasi gani tunatakiwa kuyavumilia. Je, Yesu si bora? Ugumu wowote tunaovumilia au kupoteza kitu chochote au kila kitu chochote tunachokithamini inastahili, au yaani, ikiwa tutashikiliwa katika mikono yenye nguvu na rehema ya Mwokozi wetu, kwamba vyote tutavistahili, vyote tutaona kwamba ni tabu za kitambo tu. Kuna mbingu ya kushindania na jehanamu ya kukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kanisa la SDA linaongoza na linaenda katika jehanamu na sio mbinguni. Hicho naomba ukinoti katika kichwa chako. Msomaji, endelea hapo. Mjumbe wa Mungu anasemaje?
Naam. From Review and Herald August 1, 1893, ukurasa wa 69 anasema, wale wanaojidai kwa sababu ya nuru yao na bado wanashindwa kutembea katika hiyo, Kristo anasema, lakini nawaambieni, itakuwa heri kwa Tiro na Sidoni katika siku ya hukumu kuliko kwenu. Nawe Kapernaumu wa Adventista wa Sabato, ambaye ulikuwa na nuru kubwa, uliyeinuliwa mpaka mbinguni, Katika nafasi ya mambo ya kiroho, hiyo kuinuliwa ndiyo inamaanisha hivyo, utashushwa chini kuzimu.
Naam.
Na sasa kwa sababu mmefanya kazi hizi zote, asema Bwana, nami nikasema nanyi, nikaamka mapema na kunena, lakini hamkunisikia, nami nikawaita wala hamkuniitikia. Basi nitaitenda nyumba hii iitwayo kwa jina langu, mnayoitumainia, na mahali hapa nilipowapa ninyi na baba zenu, kama nilivyopatenda Shilo, nami nitawatupa ninyi mbali na macho yangu, kama nilivyowatupa ndugu zenu wote, yaani wazao wa Efraimu.
Naam. Naam.
From Review and Herald, August 1, 1893, ukurasa wa 69 hadi ni ukurasa wa 69. Naam.
Naam. Mungu hataki wewe ushindwe chini hata kuzimu, ushushwe chini hata kuzimu, sambamba na kanisa la SDA. Lakini hawezi kukulazimisha kuacha kanisa kamwe. Ni uamuzi wa hiari upande wetu, au kuacha na kujiunga na Kristo, au kukaa katika umoja na shetani na kanisa lake. Tunaweza kufuata amri na maneno ya Mungu na kupata uzima wa milele, au kufuata amri na maneno ya wanadamu na kupotea milele. Mika 7 fungu la 6 hadi la 7, Kolosai sura ya 2 fungu la 22. Ni kumfanya Mungu kuwa tumaini letu na kubarikiwa. Zaburi 125 fungu la kwanza hadi la pili, au kumfanya mwanadamu kuwa tumaini letu na kulaaniwa. Yeremia 17 fungu la 5. Ni kufuata mapenzi ya Mungu katika kubeba msalaba wa kujitenga nje ya kambi. Waibrania 13:12 hadi 13, au kufuata mapenzi yake mwenyewe au kufuata mapenzi yetu wenyewe katika kutembea kwenye mwali wa moto na kuwasha wenyewe. Isaya 50 fungu la 11. Je, kanisa lako ni la thamani kubwa kwako kuliko Yesu? Uchaguzi sasa uko kwako. Yoshua 24:15 anasemaje?
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Amina. Endelea. Mjumbe wa Mungu anasemaje?
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga.
Naam, huyo ni Yesu mwenyewe, ndio.
Naam, Yesu mwenyewe anasema katika Yohana, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Amina.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Amina.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu, just one stupid, aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Mathayo 7:24 hadi 27.
Endelea msomaji.
Na pia From Review and Herald, Julai 24, 1894, ukurasa wa 169, na ndiyo nukuu yetu ya mwisho ya leo ya wito pia. Anasema hapa au pale mshiriki mmoja wa familia yuko katika ukweli kulingana na dhamiri ya kile alichokiona, na anasukumwa kusimama mwenyewe katika familia yake au katika kanisa alimo, na hatimaye analazimika kwa sababu ya njia za watu anaohusiana nao kujitenga kutoka katika umoja wao. Mstari wa kutenga unakuwa wazi. Mmoja anasimama katika neno la Mungu na mwingine au wengine wanasimama katika mapokeo na maneno ya wanadamu.
Naam.
Review and Herald, Julai 24, 1894, ukurasa wa 169.
Asante. Hapa ndipo mwisho wa somo hili na hii ndio sehemu ya mwisho katika kubadilisha malaika watatu kulikofanywa na SDA. Basi tunapenda kuhitimisha. Mjumbe wa Mungu anasemaje?
Anasema From SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984, anasema katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu. Ujumbe huo, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi.
Ndugu na rafiki, tumekuwa tukikuuliza swali ambalo limekuwa likikujia kila jioni. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Kama hujui huo ujumbe, haiwezekani.
Haiwezekani.
Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. From Evangelism kurasa 230. From Signs of the Times December 23, 1897, volume 3 ukurasa 441 anasema, kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wa ukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu na za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. From Testimonies for the Church volume 5 ukurasa 136, na ni paragraph yetu ni aya yetu ya mwisho kukuletea leo. Anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Naam, hata sasa mashujaa ni wachache. Basi ndugu zangu, kuna kitabu hapa mlichokiona siku zote tangia mwanzo hadi mwisho wa somo, tangia mwanzo wa somo la kwanza hadi hapa tulipo. Kitabu kinauzwa shilingi 5,000 na jina lake lazima Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Kwa nini badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista? Kwa sababu shina la maasi yote ni Utatu Mtakatifu. Basi kitabu pia kitauzwa shilingi 2500 ikiwa utachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa liloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi wa huko General Conference kuna mambo tumeambiwa kwamba ndio waliokuwa mpaka sasa hivi ndio wanaokwenda kushiriki katika WCC na Ekumene. Basi anasema kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, ndugu mtazamaji na msikilizaji, ambao ni www.reformedremnant11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka au kutoka katika misingi na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi, ubatizo au na swali au na nyongeza, piga simu zinazopita kwenye skrini yako kama unatumia TV au simu. Lakini kwa wale mnaotumia redio tutawatajia hapo mbele kwa ajili ya faida yenu pia. Penda kutoa wito kutoka katika Wakorintho wa kwanza 9 fungu la 10, anasema alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye akulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, basi ndugu mtazamaji, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR, namba ya akaunti hiyo hapo na mitandao ya kifedha hiyo hapo. Msomaji wangu, karibu yasome ili kwa wale wanaotumia redio iwe ni sehemu yao pia.
Namba ya akaunti ni 0 1 5 0 7 2 4 3 7 4 700.
Amen.
Narudia 01 50 72 43 74 700. M-Pesa au Vodacom ni 0758438735. Narudia 0758 43 87 35.
Naam.
Airtel Money au Airtel ni 0789 16 47 74. Narudia 0789 16 47 74. Tigo Pesa au Tigo ni 0717 06 47 74. Karibu kwa ajili ya masomo ya kesho, na nafikiri tutakuwa tuko na masomo kuhusu patakatifu. Basi kwa kufunga somo letu la leo, tupige magoti na aliyekuwa ametuletea amewakilisha somo atatuletea ombi.
Asante. Tunakushukuru Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante kutuongoza kuleta somo hili kama lilivyo. Tunaomba utusamehe tulipojikwaa hata katika kunena. Tunaomba uwe nasi, uwe na mtazamaji wetu pia na msikilizaji. Utusaidie, utushike mkono, tutoke Babeli kimwili na kiroho. Tuandae kwa ajili ya umilele. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.